Bwana, habari njema kwa wanasimba ama wapenzi na wadau wa soka wa klabu ya Simba Sport Club ni kwamba klabu ya Simba leo Februari 10 mwaka 2022 imeweza kuzindua jezi rasmi ama jezi mpya ambazo zitakuwa zinatumika kwenye michuano ya kimataifa ambayo klabu hiyo ipo hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kumbuka hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umeweza kusubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sio eh? Kwenye picha hapo unamuona ni mwenyekiti wa bodi ya utalii Tanzania TTB, lakini pia jaji mstaafu Thomas Mihayo katikati, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba CEO Barbara Gonzalez kushoto, na meneja habari wa mawasiliano wa Simba Ahmed Ali kulia pale, wakionyesha jezi ambazo zitakuwa zinatumika katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Sasa ni kwamba leo anasema leo tunaonyesha jezi yetu ya michuano ya kimataifa ikiwa na logo ambayo inazingatia mambo yote ya utalii. Jezi zitaanza kuuzwa kesho kwenye maduka ya Vunja Bei na Sandaland the only one, amesema CEO Barbara. Jambo lolote ambalo lina maslahi kwetu kama bodi ya utalii lazima tulipe ushirikiano, lazima tulishangilie. Simba inapovaa jezi zimeandikwa Visit Tanzania, imekuwa na faida sana. Kuvaa jezi hizo kumehamasisha Watanzania na kumekuwapo na ongezeko la watalii kutoka nje ya nchi. Mwenyekiti wa bodi ya utalii Tanzania TTB, jaji mstaafu Thomas Mihayo. Simba ipo kundi D ikiwa imepangwa pamoja na US Gendarmerie, lakini pia ya Niger na RS Berkane ya nchini Morocco ambayo anaichezea Tuisila Kisinda. Timu Simba inatarajiwa kuvaana katika mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika ambao utapigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Bwana, mimi niseme sina la ziada na nikusisitize tu, hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi. Asante na kwaheri.